Wagwan, nataka tuongelelee madam fulani yako hapa anaitwa Gazel. Sijui ni Gazel ama ni Jezel ama ni but ndaandika jina yake hapa hivi chini utaona. So huyu madam, she's a French woman, ako aged 72. Na huyu madam sasa ako na mpoa wake anaitwa Dominic. Na Dominic ako aged 71. Na hii ni couple inaishi mtaa fulani huko Mayolo, kamtaa kanaitwa Mazan. So hii couple wamekuwa wameoana for the last 9 years, that is kutoka 2011 hadi 2020. Na ukisikia ni couple iko na hizo miaka zote, miaka 70, una expect ni watu mature, but reason tunaongelelea ni juu story yao iko kwa koti. Na unaweza shangaa, si story yao iko kwa koti kwa nini? So Dominic kumbe si mse ako na kichwa fiti. Kumbe saa Dominic ni kama kichwa yake imeharibika kidogo, si ati saa ati imerukwa, but saa ni si mse ako na kichwa fiti, unaelewa kitu nasema. Turns out Dominic ilikuanga anaekeanga huu mpoa wake huu Gazel mavitu tuseme itongaje intoxicants ama ni nini, anamwekea madawa nini, huyu dem ana bleki. So huyu dem akibleki, si dem sasa ni mama. Huyu mama akibleki huyu mpoa wake alikuwa anaitanga mabeshte zake wanakuja wanamfanyia rape. Unanipata? So kulingana na koti vile naona hapa hivi, wanasema that amekuwa raped mara 92 by 72 men. Kumaanisha hata kuna mandume wengine wenye walikuwa nasikia inawabamba hadi wanaamua kurudia tena mara ya pili. Sasa out of the 52, out of the 72 men wenye walikuwa wanapiga hiyo shughuli, 51 of them wamekuwa identified na wanaenda kutraiwa na wanakuwa tried out huko kwa koti. But sasa unaona in a span of 9 years unaweza shangaa ase walishikwaje? Kumbe sasa huyu jamaa anaitwa Dominic day fulani ameenda maraundi zake huko hivyo kupiganga shopping huko hivyo kwa shopping center yao. Huyu bazenga, si unaonanga ile tabia ilikuwanga Kenya kitambo, siku hizi sijaionanga sana. Ile fulani hata tulikuwa tunafanyanga high school masaa ingine, ile ya kuwekea walimu mademu wakikaa kama wamepiga mini, unawekea kioo hapa hivi chini, then unaangalia inapiga ile reflection. Sasa bazenga ameenda kupiganga hiyo shughuli, then ghafla bin vu masoja wakamwai. Hawa saa masoja kumwai, si wakampelekanga huko hivyo mbele juu unajuanga huko hivyo majuu anachukuanga kesi kama hizi serious sana, especially sana now that anafanyia mwanamke. Okay, si ati about mwanamke, huko juu anachukuanga mavitu zikiwa serious sana. So huyu bazenga akaenda kupelekwa ndani sasa, then Sunday afanyiwe investigation. Bazenga sasa kufanyiwa investigation anapatikana kwa, unaona kama ule Ebang Engonga ule Equatorial Guinea vile alipatikana na hizo mafiles za au mademu wote. Huyu bazenga sasa anapatikana na mafiles za bibi yake akirepiwa na hao sasa wanaume different wenye out of them 51 wameshakuwa recognized. So hii ni story nilikuwa nafuatilia, nimeona so far kwa hizo 9 years walimanage kupata watoto watatu. So which sikuelewa kama ni watoto walikuwa nao, juu mimi nikiangalia kwa court naona ni watoto wa bigi, so sijui walikuja na baba ama walikuja na mama ama kila mtu alikuja na mtoto wake, but point ni wako na watoto watatu, niliwaona kwa hiyo koti. Nita attach hizo picha za huyo mbaba na huyo mama hapa hivi chini muwaone. So hiyo story nyinyi mnafikiria itaendaje? Of course huyu msee atafungwa, and we kama dem unaweza take it aje? Na makiusa unajua huyu dem, huyu sasa mama Gazel hakuwa ijuanga hizo shughuli zilikuwanga zinafanyiangwa kwake kama si huyu msee kwenda kushuka huko kwa shopping center. So juu unaweza chukulia aje mpo umeishi na hizo miaka zote akikupigia shughuli kaa hiyo?